Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 24 ya mwezi Septemba, juma la 25 la mwaka, mwaka C, mwaka wa kanisa. Somo letu la kwanza siku ya leo linatoka katika kitabu cha Ezra sura ya 9 aya ya 5 mpaka aya ya 9, na huku somo la Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya 9 aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Karibuni tuweze kutafakari pamoja, na tukianza tafakari yetu siku ya leo na somo la kwanza ambalo nimekwisha kukufahamisha hapo awali ya kwamba inatoka katika kitabu cha Ezra sura ya 9 aya ya 5 mpaka aya ya 9. Sehemu hii ya somo la kwanza kwa ujumla wake ni sala ya Ezra ambayo anamweleza Mwenyezi Mungu, na sala hii sasa Ezra anamweleza Mwenyezi Mungu kutokana na maudhi au makwazo ya wana wa Israeli ambayo kwa kiasi kikubwa ndiyo ambayo yanayoamsha hasira ya Mwenyezi Mungu. Na makwazo haya au maudhi haya ya wana wa Israeli, ya Wayahudi hawa, kwa asilimia zaidi ya 90 yanasababishwa na wao kukoswa uaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Shida kubwa ambayo inayoambatana na kukosekana huko kwa uaminifu kwa Mwenyezi Mungu ni kuvunja baadhi ya maagizo ya Mwenyezi Mungu, ikiwemo maagizo ya kuto kuhusiana na watu wasiokuwa Wayahudi, wapagani au watu wa mataifa kwa neno lingine. Mahusiano haya ambayo yalijikita zaidi katika kuolewa au kuoa mtu asiyekuwa Myahudi mwenzako. Na watu wa mataifa au wapagani kwa majina jingine walitambulika kama watu wanaoabudu miungu. Na mbaya zaidi sasa, ambacho kitendo ambacho kiliibua hasira ya Mwenyezi Mungu ni baadhi ya makuhani na Walawi walioa wanawake ambao sio Wayahudi, ni watu wa mataifa, wapagani, watu ambao wanaabudu miungu. Hatari yake kubwa ni nini? Ni kwamba inaweza ikasababisha huyu Myahudi kuingia katika tamaduni ambazo sio za kwake na tamaduni ambazo zinazopingana na tamaduni halisia ambazo zinatuelekeza kwenye mapendo na ibada kwa Mungu wa kweli. Hawa watu ambao sio kwa Wayahudi, watu wa mataifa mbalimbali au ambao wanaojulikana kama jinsi ambavyo Ezra alivyowaita watu wa abuduo wa miungu, anavyomuoa Myahudi anamtoa katika tamaduni ile ya Kiyahudi ambayo imejijenga zaidi katika hofu ya Mwenyezi Mungu na kumuingiza katika tamaduni yake ambayo haimtambui Mungu ila isipokuwa inatambua miungu. Kwa hiyo ni rahisi sana zaidi kwa huyu mtu aliyeolewa au aliyeoa mtu asiyekuwa Myahudi mwenzake kudondokea katika ibada za kuabudu miungu na kumsahau Mungu wa kweli. Sasa kitendo hicho ndicho ambacho kinachoibua ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, na Ezra katika sala yake anaeleza jambo hili, na kimsingi ndilo jambo hili ambalo limemfanya Ezra asimame mbele ya Mungu na kuleta sala hii mbele ya Mungu. Hatari anayoona Ezra ni kwamba taifa takatifu linapochangamana na watu wasio wa taifa takatifu, hatari kubwa ni kumwasi Mwenyezi Mungu. Amri ya Musa inatoa katazo ya kuoa au kuolewa na mtu asiyekuwa Myahudi kulinda imani ya kweli kwa Mungu. Ezra anaeleza masikitiko yake kutokana na kitendo hiki katika sala kwa kulalua mavazi yake na kuanguka magotini pa Mwenyezi Mungu na kunyoosha mikono yake na kuanza kusali huku akiongea na Mwenyezi Mungu. Sala hii ya Ezra ni sala mojawapo ya kumsifu Mwenyezi Mungu kwa wema wake, lakini ni kuomba, ni sala ambayo kwa namna fulani imekaa kama mtindo wa kuomba toba kwa ajili ya dhambi za watu wengine, hususani wale waliokuwa na mahusiano au waliooa na kuolewa na watu wapagani wanaoabudu miungu wasiokuwa Wayahudi. Ezra anamwambia Mungu kuwa dhambi zao ni nyingi kiasi kwamba anaona aibu hata kuinua kichwa chake mbinguni. Na dhambi zao vile vile pia zimetendwa na taifa zima, kuanzia mababu zao walitenda maasi hayo kwa Mwenyezi Mungu, wafalme wao halikadhalika walitenda maasi hayo kwa Mwenyezi Mungu, walimuudhi Mwenyezi Mungu, makuhani wao, hawa viongozi wa imani ya Kiyahudi, hawa ambao sasa ni vielelezo, figa za juu kabisa, ambao kutoka kwao jamii hii ya Wayahudi ilitegemea itapata mfano bora wa maisha mema ya kiimani kutoka kwao, lakini na wao baadhi yao walikuwa ni waasi vile vile, kwamba Kutokana sasa na maasi hayo pamoja na dhambi hizo, Mwenyezi Mungu aliliadhibu taifa zima. Na adhabu mojawapo ambayo Ezra anahitaji hapa, ambayo Mwenyezi Mungu kwa mkono wake aliliadhibu taifa la Wayahudi ni kuwapeleka utumwani na mateso mbalimbali yaliyotokana na utumwa huko Babeli. Na haya yote Ezra anamweleza Mwenyezi Mungu yametokana na wao. Anakiri kabisa ya kwamba wao wamemkosea Mwenyezi Mungu na yametokana na wao, udhaifu wao Wayahudi ndiyo ambayo yamepelekea adhabu hii kutoka katika mkono wa Mwenyezi Mungu kuwa juu yao. Licha ya kwamba hali yao sio mbaya sana kwa sasa, lakini bado wako chini ya utawala wa Uajemi. Anamweleza Mwenyezi Mungu, tulikukosea hapo awali, babu zetu walikukosea, sisi wenyewe tulikukosea, makuhani zetu walikukosea, wafalme wetu walikukosea, ukatuadhibu, ukatupeleka utumwani. Na kule utumwani, baada ya kuwa wamefanya toba na kumlilia Mwenyezi Mungu na kujuta na kukiri makosa yao, Mwenyezi Mungu akawatoa utumwani baada ya kuwa amewatakasa na kuwaosha makosa yao, akawaleta katika taifa lao la awali. Lakini hapa Ezra anamweleza Mwenyezi Mungu ya kwamba japokuwa umetutoa kule, umetuleta katika nchi yetu, lakini bado tuko chini ya mamlaka ya Waajemi. Lakini anamshukuru vile vile Mwenyezi Mungu ya kwamba japokuwa wako chini ya mamlaka au ya amri au ya utawala wa Waajemi, lakini Waajemi hawa wamewaruhusu mambo mengi. Jambo la kwanza ambalo anamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba Waajemi hawa wamewaruhusu vile vile kufanya shughuli mbalimbali, ya kwanza ikiwemo ujenzi wa hekalu takatifu. Kama tulivyosema katika tafakari ya jana, hekalu ilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mwenyezi Mungu miongoni mwao. Kwa hiyo hekalu kwa Wayahudi kilikuwa ni kitu ambacho ni cha kujivunia zaidi ya mambo mengine yote. Licha ya yote hayo sasa, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika magumu yote ambayo walikuwa wakipitia, tabu zote ambazo walikuwa wakipita, majaribu yote waliokuwa wakipita, maumivu yote waliokuwa wakipita, na machungu yote na mateso yote wao kama taifa, lakini Mwenyezi Mungu hakuwaacha. Aliendelea kusimama pamoja na wao, aliendelea kuwa kimbilio kwao, na aliendelea kuwa msaada kwao. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, sala hii ya Ezra inatutafakarisha mambo mengi zaidi. Kuna nyakati ambazo tunamsahau Mwenyezi Mungu, aidha kwa kiburi chetu, kwa kujiona sisi ni sisi na hatuna haja ya Mungu, mambo yote tunayaweza na tunaweza tukaishi kama jinsi ambavyo tunavyotaka, kama jinsi ambavyo wengi tunavyofikiria na kusema siku hizi ya kwamba maisha yangu hayakuhusu wala hayamuhusu yoyote, maisha yangu ni ya kwangu na ni wajibu wangu. Si kweli. Maisha yako sio ya kwako peke yako, maisha yako ni dhamana uliopewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni dhamana tu, ni kitu cha muda tu, wala kisikupe kiburi, kisikupe jeuri, usijione wewe ni wewe, umefanikiwa hujafanikiwa, una hiki huna hiki, una kile na nini na mengine mengi. Tambua ya kwamba maisha ulionayo ni dhamana tu ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu, na ipo siku utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu kutoa mahesabu ya maisha yako na matendo yako yote kwa ujumla. Kwa hiyo jambo la msingi ni hili: maisha yetu yanapaswa yatawaliwe na Mungu, maisha yetu yanapaswa yaanze na Mungu, na maisha yetu yanapaswa yafikie tamati katika jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awe yote katika yote katika maisha yetu, na katika nyakati zote ambazo tunazopitia, ziwe nyakati ngumu, ziwe nyakati za furaha, ziwe nyakati za masikitiko, ziwe nyakati za kilio, ziwe nyakati za majonzi, maisha ndivyo yalivyo, na hayo yote tukumbuke ya kwamba Mungu atabaki na sisi na aendelee kubaki na sisi katika magumu hayo. Na kutoka katika somo la Injili ambalo ni Injili ya Luka sura ya 9 aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Wajibu wa kanisa ni kutangaza habari njema ya wokovu kwa watu wote. Shughuli msingi ya kanisa ni uinjilishaji ili kumkomboa mwanadamu kimwili na kiroho. Na kutoka katika Injili ya leo, Yesu anawatuma wafuasi wake, mitume wake 12 wakatangaze habari njema za ufalme wa Mungu. Vile vile wakawapoze wagonjwa. Kazi ya kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu amepewa kila Mkristo, kila ambaye amepokea sakramenti ya ubatizo Amepewa wajibu huu wa kutangaza habari njema za ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa sakramenti ya ubatizo kila mbatizwa amepewa wajibu wa kulitangaza neno la Mungu, lakini vile vile si kulitangaza tu, na pia kuliishi. Neno la Mungu husikika zaidi na kusambaa kwa kasi kubwa zaidi endapo litatangazwa katika njia ya matendo. Matendo yana sauti kubwa, matendo yana sauti ya kusikika, matendo yana sauti ya kushawishika kuliko maneno bure. Na Waswahili wanasema maneno matupu hayavunji mfupa, lakini matendo yana uwezo wa kuvunja mfupa. Kila tendo jema unalolitenda, kumbuka ya kwamba linamtangaza, linamsifu na linamtukuza Mwenyezi Mungu. Wewe Mkristo, hilo lijue. Kila tendo jema unalolitenda ni kwa ajili ya sifa kwa Mwenyezi Mungu, linamtangaza Mungu, linamsifu Mwenyezi Mungu, linanyanyua enzi ya Mwenyezi Mungu kwa watu wengine. Na tendo lolote ovu unalolitenda, kumbuka ya kwamba linamkashifu na kumshusha chini Mwenyezi Mungu. Hapo unaweza ukajitafakari katika maisha yako. Je, maisha yako daima ni ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumnyanyua, au ni ya kumkashifu? Kama maisha yako yametawaliwa na Mwenyezi Mungu, unaishi katika maisha ya sakramenti, unaishi maisha mema, matendo yako ni mema, mtindo wako wa maisha ni adili, hauna maisha ambayo yenye vikwazo vyovyote vya kisakramenti na kadhalika. Hapo unapaswa kujitafakari kila mmoja. Je, maisha yangu mimi binafsi ni ya kumnyanyua Mwenyezi Mungu, kumheshimisha Mungu, au maisha yangu ni ya kumdharau na kumkashifu Mwenyezi Mungu? Katika tafakari ya leo ulikuwa na mimi Padri Simon John Mugabe, Padre Kefa wa Jimbo Katoliki la Geita. Kubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, uwe na siku njema.